Unaangalia Juu Media.
Wananchi, katika kuendeleza sekta ya mafuta na gesi asilia, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imechukua juhudi mbalimbali zikiwemo kuhamisha data za mafuta na gesi asilia zilizochukuliwa katika maeneo ya Zanzibar katika taasisi ya Tanzania Bara na kuzileta hapa Zanzibar. Jitihada hizo zilizaa matunda ambapo tarehe 10 Agosti 2022 Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilikabidhiwa data za mafuta na gesi asilia na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hafla iliyofanyika katika viwanja vya Ikulu mjini Zanzibar. Data hizo zilichukuliwa kwa nyakati tofauti katika eneo la bahari la mashariki mwa Zanzibar pamoja na kitalu kinachoitwa Pemba Zanzibar Block, ambazo ni muhimu kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuendeleza shughuli za utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia hapa Zanzibar. Ndugu wananchi, baada ya kukabidhiwa taarifa hizo, data hizo, tarehe 4 Novemba 2022, Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi kupitia Mamlaka ya Udhibiti wa Utafutaji na Uchimbaji wa Mafuta na Gesi Asilia Zanzibar, kwa maana ZPRA, ilisaini mkataba na kampuni ya kimataifa ya Schlumberger. Lengo la kusaini makubaliano hayo au mkataba huo ni kuzitafsiri data hizo na kufanya tathmini ya maeneo yenye viashiria ya uwepo wa rasilimali za mafuta na gesi asilia. Sambamba na hilo, mkataba na kampuni ya Schlumberger unalenga kuwajengea uwezo watendaji wa taasisi za mafuta na gesi asilia na kuzitangaza data za Zanzibar katika majukwaa ya kimataifa ili kuweza kuwavutia wawekezaji wakubwa katika sekta ya mafuta na gesi na kuwavutia kuwekeza katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Kukamilika kwa utekelezaji wa mkataba huo kutaiwezesha Wizara ya Uchumi wa Buluu kupitia taasisi za mafuta na gesi asilia ZPDC na ZPRA kukata vitalu vipya kwa lengo la kuvitangaza na kupata wawekezaji katika maeneo ya Zanzibar. Ndugu wananchi, napenda kuwapa taarifa kwamba utekelezaji wa mkataba huo unaendelea vizuri na kazi ya kukata vitalu vipya inatarajiwa kukamilika katika mwezi wa Juni 2023. Baada ya kukamilika kwa ukataji wa vitalu hivyo, Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi itafungua maeneo mapya ya uwekezaji na kutangaza zabuni mpya ya utoaji wa leseni kwa vitalu hivyo. Ndugu wananchi, pia siku hiyo hiyo ya tarehe 10 Agosti 2022, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, wakati akihutubia kwenye sherehe ya upokeaji wa data za mafuta katika viwanja vya Ikulu, alitoa agizo kwa Mamlaka ya Udhibiti wa Utafutaji na Uchimbaji wa Mafuta na Gesi Asilia Zanzibar kujenga kituo cha taifa cha uhifadhi wa data za mafuta na gesi asilia kwa lengo la uhifadhi, usimamizi na matumizi ya data hizo. Pia ujenzi wa kituo hicho ni muhimu sana kwa ajili ya kuwawezesha wawekezaji kuja kuona na kununua data za Zanzibar pamoja na kuwezesha uhifadhi wa data na sampuli zinazotokana na utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia. Ndugu wananchi, napenda kuwataarifu kuwa agizo hilo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi tayari limeshaanza kufanyiwa kazi na tayari shilingi za Tanzania milioni 700 zimeshatolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa Mamlaka ya Udhibiti na Utafutaji wa Mafuta, Utafutaji na Uchimbaji wa Mafuta na Gesi Asilia kwa ajili ya kuanza mchakato wa ujenzi wa kituo hicho. Aidha, Mamlaka ya Udhibiti wa Utafutaji wa Mafuta na Gesi Asilia tayari imeshachagua eneo lenye sifa ya kujengwa kituo cha taifa cha data za mafuta hapa Zanzibar. Taratibu za makabidhiano na utumiaji wa eneo hilo lenye mita za mraba 20,000 zinategemewa kukamilika muda wowote kutoka sasa. Katika kujengea uwezo wa Mamlaka ya Udhibiti wa Utafutaji wa Mafuta na Gesi Asilia Zanzibar katika uhifadhi wa data za mafuta na gesi asilia pamoja na ujenzi wa kituo hicho, mradi wa ujenzi wa kituo hicho unategemewa kukamilika ndani ya miaka 3 ijayo. Ndugu wananchi, ikumbukwe pia kwamba tarehe 23 Oktoba 2018 Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliingia mkataba wa mgawanyo wa uzalishaji wa mafuta na gesi asilia kwa jina la PSA, ambao kwa kirefu chake ni Production Sharing Agreement, na kampuni ya Ragis Zanzibar Limited kwa kitalu cha Pemba Zanzibar chenye ukubwa wa kilomita za mraba 11,864 kwa lengo la utafutaji na uchimbaji wa rasilimali za mafuta na gesi katika eneo la kitalu hicho.
Nimeshatangulia kusema ikumbukwe kwamba ni tarehe 23 Oktoba 2018. Mkataba huu unaainisha utaratibu mzima wa majukumu, haki na matumizi, mapato na mgawanyo wa mapato baina ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na RAKGES. Aidha, kupitia mkataba huu wa PSA, kampuni ya RAKGES ilitakiwa kufanya shughuli mbalimbali za utafutaji wa mafuta na gesi asilia kwa gharama zake yenyewe. Kabla ya kugundulika kwa rasilimali ya mafuta na gesi asilia, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haitolazimika kurejesha gharama zilizotumika na kampuni hiyo. Katika kipindi cha miaka 4, kampuni ya RAKGES kwa pamoja na kampuni yetu ya ZPDC zimekamilisha kazi ya kuchukua, kusafisha na kutafsiri data hizo na kuonesha maeneo mbalimbali ya miamba yenye uwezo wa kuhifadhi mafuta na gesi asilia baharini na nchi kavu kwa eneo la kitalu cha Pemba, Zanzibar. Hata hivyo, kampuni ya RAKGES haikuweza kukamilisha mwendelezo wa kazi ya uchukuaji wa taarifa za mitetemo ya 2D na baadaye kazi ya kuchimba kisima cha awali cha utafiti hadi kufikia kumalizika kwa muda wa leseni wa miaka 4 ambao ulimalizika katika mwezi wa Disemba 2022. Namaanisha kwamba kazi ambayo ilikuwa imebaki au miongoni mwa kazi ambazo zilikuwa zimebaki kwa kampuni hii ya RAKGES ni kufanya kazi ya 3D pamoja na kuchimba kisima cha utafiti cha awali, kazi ambazo hazikukamilika hadi kufikia Disemba 2022. Ndugu wananchi, mnamo mwaka 2021, ikiwa bado kumebakia takriban miaka miwili ya leseni, kampuni ya RAKGES iliomba kuongezewa mwaka mmoja wa ziada ili kuweza kukamilisha kazi hizo, ambapo serikali ilikubali ombi hilo kwa masharti makuu mawili. Ili iweze kupewa muda, kampuni hiyo itekeleze jukumu lake la kufanya utafiti wa 3D ndani ya kipindi cha leseni. Pili, kampuni ya RAKGES ianze matayarisho ya uchimbaji wa kisima cha utafiti. Kwa barua ile ambayo iliomba kuongezwa kwa muda wa mwaka mmoja ingeweza kukamilika iwapo masharti haya mawili yangeweza pia kukamilika: tafiti ya data kwa njia ya 3D, lakini pia kuchimba kisima cha utafiti au kisima cha awali cha utafiti. Hata hivyo, kampuni hiyo haikutekeleza majukumu hayo ya kimkataba hadi leseni ya utafutaji inamaliza, licha ya serikali kuridhia maombi ya kampuni hiyo ya uongezaji wa muda wa mwaka mmoja. Pamoja na makubaliano yote hayo, pamoja na serikali kukubali maombi yote hayo, kampuni ya RAKGES haikutekeleza majukumu yake ya kimkataba. Walileta maombi yao kama nilivyoyataja, yote yakakubaliwa, hata la kuahirisha ulipaji wa kodi mpaka watakapomaliza kurejesha gharama zao, lakini walishindwa kutekeleza yale yaliyomo katika mkataba baina yao na serikali. Ndugu wananchi, wakati muda wa leseni hiyo ya RAKGES unakaribia kumaliza, kampuni ya RAKGES ilikuja na maombi mapya ya kubadilisha tena masharti ya kifedha kwa eneo la nchi kavu, licha ya wao wenyewe kueleza hapo kabla kuwa masharti ya kifedha ya nchi kavu hayakuwa na matatizo yoyote. Wakati tukijadiliana kwenye suala zima la masharti ya kifedha yaliyomo ndani ya mkataba, RAKGES hawakuja na hoja katika eneo la nchi kavu. Lakini wakati mkataba unaelekea kumalizika kabisa, ndipo wakaleta hoja mpya. Hiyo pia ilikataa kuendelea na kazi ya mkataba, ikiwemo uchimbaji wa kisima cha utafiti hadi hapo tu serikali itakaporidhia tena maombi yao ya masharti mengine. Nikiwa na maana kwamba masharti na maombi ya kampuni ya RAKGES yalikuwa yakizaliwa siku hadi siku kadiri serikali ilivyokuwa ikiridhia kufanya nao kazi. Pamoja na hayo, kampuni hiyo ilitaka serikali kuridhia kupunguza idadi ya visima ambavyo kampuni hiyo ilipaswa kuchimba kwa mujibu wa mkataba wa mwaka 2018.
Pamoja na kusamehewa jukumu la kampuni hiyo kufanya utafiti wa 3D, serikali ilikataa sharti hilo lililowekwa na kampuni ya RAKGES na kuitaka kampuni hiyo iendelee na majukumu yake ya kimkataba kama ambavyo pande mbili zilikubaliana kabla katika mkataba mama wa PSA. Ndugu wananchi, baada ya kumalizika kwa muda wa leseni ya utafutaji mwezi Disemba 2022, kampuni ya RAKGES iliiandikia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuonesha nia ya kutaka kurejesha eneo la kitalu cha Pemba Zanzibar kwa serikali. Baada ya mawasiliano hayo, watendaji wakuu wa kampuni hiyo walikuja Zanzibar kwa mazungumzo maalum ambapo walitakiwa kuiandikia rasmi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhusiana na urejeshaji wa eneo hilo pamoja na kutafuta masharti yote, kufuata masharti yote ya kisheria na kimkataba yanayopaswa kutekelezwa wakati wa urejeshwaji wa eneo husika. Hata hivyo, kampuni ya RAKGES bado hadi leo haijaiandikia Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuhusiana na urejeshaji wa eneo pamoja na kutimiza masharti ya kisheria na kimkataba ya urejeshaji wa eneo hilo. Ndugu wananchi, kwa mantiki hiyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeanza taratibu za urejeshaji wa eneo pamoja na taratibu za kulifungua eneo la Pemba Zanzibar kwa uwekezaji mpya wa utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asili. Hivyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na kampuni ya Schlumberger ipo katika hatua za kufungua maeneo mapya ya uwekezaji wa shughuli za utafutaji na mafuta na gesi asilia Zanzibar. Ndugu wananchi, katika hatua nyingine, kampuni ya RAKGES ikishirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea na zoezi la ulipaji wa fidia kwa wananchi walioathirika na zoezi la utafutaji wa mafuta na gesi asilia kwa njia ya mitetemo. Pamoja na yote ambayo nimeeleza, bado tunaendelea kushirikiana katika eneo hili kuweza kulipa fidia kwa wale wote ambao waliathirika na shughuli hizi za utafutaji na uchimbaji wa mafuta kupitia njia zile za mitetemo. Wakati wa zoezi hilo, jumla ya madai 4306 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.39 yalisajiliwa kwa Unguja na Pemba. Hadi sasa jumla ya madai 2587 yameshalipwa yenye thamani ya shilingi bilioni 1.09 ambayo ni sawa na asilimia 78.4 ya thamani yote. Kwa muktadha huo na kwa mujibu masharti ya mkataba mama wa PSA, kampuni ya RAKGES inaendelea na kazi ya ulipaji wa fidia kwa madai yaliyobakia kwa Unguja na Pemba. Awamu ya pili ya zoezi hilo linaendelea vizuri kwa visiwa vya Unguja na Pemba na inatarajiwa kuendelea na ulipaji wa fidia kwa upande wa kisiwa cha Pemba mwezi Juni 2023. Ndugu wananchi, licha ya mafanikio yaliyofikiwa katika ulipaji wa fidia, kumejitokeza changamoto kadhaa katika mchakato huo, zikiwemo baadhi ya wadai waliohakikiwa kudai tena. Kuna watu ambao walihakikiwa wakalipwa fidia zao, lakini wakatumia fedha hizo, sasa wanarudi kudai upya. Baadhi ya wadai kutojaza fomu za madai kikamilifu, pamoja na baadhi ya wananchi kutoenda kuchukua fedha zao benki hata baada ya kukabidhiwa vocha za malipo. Hivyo Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi inatoa wito kwa wananchi waliohakikiwa kutoa ushirikiano wa hali ya juu ili kufanikisha zoezi la ulipaji wa fidia.
Ukienda Wete, uchumi wa buluu utaukuta. Ukifika mkoani, uchumi wa buluu utaukuta. Aiwe Chake Chake.
Mpenzi mtazamaji,